Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu na Katibu Mkuu nimewaagiza wakamilishe nyumba yangu na hamia mwezi wa 9 haraka sana. Kwa mimi nikitangulia mwezi wa 9, mawaziri wote lazima wanifuate. Kwa hiyo wana Dodoma, tunakuja. Mheshimiwa Rais, katika hili utekelezaji wake nitausimamia kwa nguvu zote. Na saa zangu kwenu, naanza kuona mchemko wa nchi inahamia Dodoma. Tujipange. Kwanza tuhakikishe Dodoma iwe ni kisiwa cha amani, hiyo ni moja. Mbili, watu wanakuja, tunaamini pia hata mabalozi wa nchi za nje watakuja Dodoma. Wanapokuja mawaziri na mabalozi, watakuwa wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali Dodoma. Tunahitaji huduma mbalimbali Dodoma. Jipangeni sasa kuwekeza. Serikali hii iliposema tunatoa fursa, hizo ndio fursa. Ongezeni hoteli za kitalii, ongezeni nyumba za kulala wageni, jengeni mahoteli makubwa, andaeni mazingira ya kuwafanya nyie kupata tija kufuatia ujio wa wizara mbalimbali, ofisi za mabalozi na wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Huo ndio wito wangu kwa leo. Mheshimiwa Rais, baada ya kauli hii, najua viongozi wakuu wote mmesimama mkisubiri nikamilishe, na mimi nawashukuru sana, lakini nawashukuru sana Watanzania na Wanadodoma ambao mmeshiriki kwenye tukio hili la leo. Hii ndio mwanzo wa makao makuu kuhamia Dodoma. Dodoma oye! Dodoma safi! Mheshimiwa Rais wetu safi! Piga makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia mchana mwema. Asante sana.